Katika kitabu cha Marko 12:13 Biblia inasema hivi: wakatuma kwake baadhi ya Mafarisayo na Maherodi ili wamnase kwa maneno. Kwa hiyo Maherodi kilikuwa ni chama cha kisiasa, kilikuwa ni chama tawala, na kiongozi mkuu wa chama hiki tawala cha kisiasa kabisa alikuwa anaitwa Herode. Kwa hiyo kwa ujumla wake wale walikuwa wanaitwa Maherodi. Maherodi actually sio Warumi, na ukifuatilia vitabu vya historia hawa walikuwa wanaitwa Edomites, yaani ni kizazi cha Esau yule ambaye aliuza urithi, eh? Kizazi cha Esau kiliendelea polepole chini kwa chini, na huyu Herode actually ni neno ambalo linatokana na lugha heroes, kama mashujaa au kama viongozi. Kwa hiyo huyu Herode ambaye ni Herode the Great, yule ambaye alijenga lile hekalu, kama unakumbuka lile hekalu ambalo Yesu alikuwa analitumia lile kuhubiri na nini, lilijengwa na Herode huyu huyu. Kwa hiyo mifumo ya Warumi ilikuwepo inajiadapt. Kwa hiyo unaona Warumi, kiongozi wa ambaye alikuwa anatoka Urumi ni Kaisari ambaye alikuwa kiongozi mkuu, lakini kulikuwa na mtu anaitwa Pilato.